Hapa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tumekutana na viongozi wa dini katika warsha au kikao kazi kujadili namna ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika chaguzi. Tunafahamu kwamba mwaka huu tuna chaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani tuna uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa tunatambua nafasi ya viongozi wa dini. Ukweli ni kwamba katiba yetu iko wazi kwamba serikali haina dini, lakini serikali inatambua kwamba wananchi wake wana imani mbalimbali, na serikali inatambua nafasi ya viongozi wa dini kwa waamini wake, na tuna ajenda moja inayofanana kwamba misingi ya serikali ni haki, na haki na usawa ni vitu ambavyo dini pia zinasisitiza. Kwa hiyo tumedhani kwamba kwa kuwa wananchi ambao wanashiriki katika uchaguzi, lakini pia wagombea ambao wanagombea nafasi mbalimbali za uchaguzi, lakini pia wapambe wa wagombea ambao wanahamasisha wagombea kuchaguliwa kwa wananchi, wote hawa ni waamini wa dini mbalimbali. Tulidhani ni muhimu kwamba tuwashirikishe viongozi wa dini ili waweze kupata elimu kwa upande wetu ya nini tunakiona kama vitendo vya rushwa katika uchaguzi na namna gani tuweze kubadilishana uzoefu na maarifa katika kuijenga jamii ya Kitanzania ambayo inazingatia misingi ya uadilifu, lakini ambayo haitakubali kushiriki katika vitendo vya rushwa katika chaguzi zetu zijazo. Na huu ndio ulikuwa muktadha wa kikao kazi hiki.
Leo viongozi wa dini tumekusanyika mahali hapa ili tuendelee kukumbushana wajibu wetu katika kuzuia, lakini pia kupinga na kufundisha athari za rushwa. Na kama mjuavyo, katika misaafu yote inakataza juu ya jambo hili la rushwa, na sisi kama viongozi wa dini tunaishukuru sana taasisi hii ya kuzuia rushwa ya TAKUKURU kutukusanya leo na kutuweka pamoja ili tuweze kukumbushana jambo hili. Na kipindi hiki wamezungumzia zaidi au tumelenga zaidi na tutaendelea kuzungumza zaidi juu ya rushwa kuelekea uchaguzi, lakini tunaongeza zaidi kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, kwa sababu rushwa kama tunavyofahamu ni adui wa haki. Na rushwa katika Biblia tunaambiwa inapofusha. Kupofusha kunachoitwa pale ni kwamba baada ya rushwa mtu hawezi kuona yale malengo ambayo alikuwa ametumwa hasa kuitumikia jamii. Kwa hiyo tunafurahia jambo hili na nichukue fursa hii kuendelea kuwakumbusha watu kukataa kutoa na hata kupokea rushwa. Kubwa katika nchi yetu kinachohitajika ni utashi. Tumezungumza sana katika miaka mingi juu ya rushwa, na watu wamekuwa mafundi sana katika kuzungumza. Hata leo tutasikia mada mbalimbali na sisi wenyewe tutajadiliana, lakini je, utashi wetu wa kuondokana na tatizo hili la rushwa ukoje? Ni lazima tukatae rushwa, na kukataa si tu kwa maneno, lakini katika maisha yetu yote, kutoa na hata kupokea rushwa. Na kuelekea uchaguzi, tunafahamu chaguzi nyingi katika bara la Afrika au na tukasema ulimwenguni huwa zinagubikwa na rushwa. Na tukiingia katika uchaguzi tukiwa na mawazo ya kutoa au kupokea rushwa, maana yake hatutakuwa tunatendea haki fursa yetu ya kuchagua au kuchaguliwa. Hivyo nitoe tu ombi sana kwa Watanzania wenzangu kuondokana na rushwa, na tuwe wazi kabisa, na tumepewa fursa Na mamlaka hii TAKUKURU kuwa wazi kwamba fulani ametoa rushwa au fulani amepokea rushwa, ili kwa kweli kama tunapata viongozi tupate viongozi wale ambao Mungu amewatayarisha, lakini sio fedha au jambo lolote limewatayarisha kuwepo katika uongozi. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.